Vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020.
Tangazo la Rais Magufuli linauwasha mwanga wa matumaini mapya kwa wanafunzi wa kidato cha sita na wanavyuo.
Ni jambo tu la kumshukuru Mungu, na wazazi mimi naona tu waondoe hofu kama jinsi ambavyo utaratibu unaonekana sasa hizi. Hamna mtu ambaye hajavaa barakoa, lakini kuna baadhi ya wanafunzi tunampaka sanitizer, tumebeba zetu kutoka nyumbani.
Ni kwa muktadha huo, sekta ya elimu inalo la kujifunza kutokana na janga la corona. Ufundishaji kwa njia mbalimbali za kiteknolojia umepata umaarufu katika kipindi hiki cha janga la corona, japo hauko rasmi katika mtaala wa elimu.
Maana kuna wengine ambao kusema kweli hawafikiwi na hizi juhudi. Hawa ni kwamba wametengwa na usomaji toka shule zilikofungwa mwezi wa 3 mpaka leo wametengwa. Lakini wale ambao wanapata fursa ya kusikiliza kwenye redio au kuangalia kwenye TV au wanaweza kwenda kwenye mitandao wakasoma, wanaunganishwa na taaluma pamoja na kwamba wako nyumbani. Juhudi hizi haziwezi kubezwa, lakini kwa vyote vile haziwezi kuwa mbadala wa kufundisha.
Swali hapa ni namna ipi tunaweza kuboresha mtaala wa elimu na mfumo wa ufundishaji katika mazingira kama haya?
Kwa sababu hivi sasa tunaona kwamba ufundishaji wa kimtandao umekuwa na maana, tumeutegemea kuliko ufundishaji wa darasani. Kwa hiyo lazima tufikirie huko mbele, hata kama sio leo, namna ya kuweza kuimarisha hii e-learning, ufundishaji wa kimtandao, kwamba unaweza kukusanya wanafunzi mahali fulani, mwalimu akawafundisha wote. Kama kwa mfano wako Mbeya, wanafunzi wa Mbeya mjini wanaweza kukaa mahali wakajifunza, kama tumeweka vifaa vya kutosha, mwalimu mmoja akawafundisha na kadhalika. Haya ni mambo mapya ambayo yameletwa na corona. Na kwa kawaida mtaala sio kitu cha kudumu. Mtaala unabadilika kulingana na mahitaji. Pakiibuka mahitaji mapya, mtaala unabadilika ili uweze kuaccommodate yale mahitaji mapya yaliyojitokeza. Kwa sababu hiyo, kuna haja sasa ya wale watunga mitaala, wakuzaji mitaala, waone namna wanavyoweza kuketi na kuona namna tunavyoweza kuingiza hii athari ya magonjwa ya mlipuko kwenye mfumo wetu wa ufundishaji. Na kwa sababu hiyo tukawa tayari inapotokea janga kama hilo tusiathirike na tusiwe kama ni watu ambao tunabahatisha bahatisha kwamba sasa tufanye hiki tufanye hiki. Tuwe tayari tukijua tunaweza kufanya nini ili watu wetu waendelee kunufaika.
Lakini ni kwa nini mjadala huu uletwe na janga la corona ili hali tuna somo la TEHAMA katika shule zetu?
Lingelikuwa limepewa kipaumbele na uzito, then tungefikia hatua kwamba hata mwisho wa siku lingelikuwa na lenyewe linatahiniwa kwenye mitihani ya kitaifa. Lakini ukijaribu kuangalia haya mambo yanaendana, miundombinu ya teknolojia na elimu ya teknolojia, hivi ni vitu viwili ambavyo vinategemeana sana. Aidha kimoja kianze ili kingine kilazimishe kingine kifanyike.
Digital literacy iwe somo kama lilivyo somo la Kiswahili, kama lilivyo somo la historia, kama lilivyo somo la geography. Iwe ni sehemu kwamba mwanafunzi anapoanza kusoma anakuwa na hii taarifa, hata kama hatapata uwezo wa kutumia vifaa vyote vinavyohitajika, lakini ile tu kwamba anajua kupata taarifa kupitia kwenye teknolojia ya mawasiliano ni kitu gani, usalama kwenye mitandao ni upi, anapaswa kufanya nini na hapaswi kufanya nini.
Unajua hata sisi walimu bado tuko ambao hatuna elimu kwenye eneo hilo. Baadhi yetu ni lazima turudi shuleni ili tuweze kukaa sawa. Je, mwanafunzi?
Katika kila baya kuna jema la kujifunza. Corona imeacha somo katika sekta ya elimu.